Na ndani ya hizo dakika 10, ikiwa ni dakika ya 9 kabla ya kufika dakika 85 zitimie 10, Raja Casablanca wamemaliza mechi kibabe. Wana watu ambao niliweza kukupa simulizi, wana uwezo wa kucheza vita ya mchezaji mmoja dhidi ya mmoja, wana uwezo wa kumhadaa beki wa timu pinzani. Tazama namna ambavyo Joash Onyango alienda kichwa kichwa, alafu akapishana na gari la mshahara. Watu wameshika vichwa, hawaamini kinachotokea. Mara nyingi tumeambiwa tusiishi kwa mazoea, kwa Mkapa hatoki mtu. Leo hii Raja Club Athletic kutoka nchini Morocco wanaendeleza wimbi lao la kuja kwa Mkapa na kuto kupoteza. Tangu wamekanyaga ardhi hii ya Mkapa hawajawahi kupoteza mchezo wowote Raja Casablanca, na hii ni penalti halali ambayo haina maswali. Aishi Salum Manula amefanya kazi kubwa sana, bado anahitajika kuonyesha ubora wake, lakini anaonekana amechoka. Amefanya kazi kubwa sana. Timu ya Raja Casablanca kwenye 1 na 2 wanaonekana wana ubora mkubwa, na hili ni bao ambalo kama Mukadem atafunga itakuwa ni bao lake la kisasi. Ulitoa simulizi yake Petro, alikuwa kwenye kikosi cha RS Berkane cha msimu uliopita ambacho kilifungwa bao 1-0 hapa Tanzania na Pape Ousmane Sakho. Sasa anao mpira yeye wa kuweza kufunga bao kwa niaba ya RS Berkane. Kumbuke wale nao ni watu ambao wanatoka katika taifa la Morocco.
Ismail Mokadem yeye na Aishi Manula. Mchezo uliopita Manula alicheza penati, hii itakuwaje? Ismail Mokadem 3-0, 3-0, Raja Club Athletics, bao la tatu. Nyumba ya udongo haimili vishindo, kivuli cha fimbo hakimkingi mtu najua. Kupotea wakati wa kwenda tu, wakati wa kurudi ni ngumu sana kupotea. Alipotea tarehe 13 mwezi Machi 2022 akiwa na RS Berkane, Ismail Mokadem akifungwa bao 1-0 katika uga wa dimba la Mkapa, lakini wakati wa kurudi anakuja kusaisha makosa, akizuia vizuri na akipanda katika kuendelea kukamilisha ushindi, bao la tatu, akiendelea kupigilia misumari katika jeneza la matokeo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa Mkapa atoki mtu, lakini tazama hivi sasa wametoka wao, viti ni vyeupe. Tafakuri nzito kwa John Raphael Bocco akimeza na kugugumia mafundo mazito ya mate, lakini kwa upande wa Robertinho yeye mikono iko nyuma, boli halijatembea, wametembezewa wao mpira wakiwa katika uwanja wa nyumbani.